Hii ni Wasafi News, jina langu ni Rebecca Kinyonyo. Kutokana na changamoto inayoikabili wilaya ya Mufindi mkoa wa Iringa ya tatizo la moto kichaa kuunguza zaidi ya hekari 16,000 za mashamba ya miti mwaka 2021 na kusababisha hasara kwa wamiliki wa mashamba hayo, serikali imechukua hatua ya kutembelea wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi kwa ajili ya kujifunza njia za kuzuia moto. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Mufindi akiwa wilaya ya Tanganyika ambako ametembelea na kujifunza namna sahihi ya kutunza mazingira, huku akiwa ameongozana na wadau mbalimbali wa maendeleo kutoka katika wilaya hiyo.
Lakini sekta yetu ya misitu imekabiliana na changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo ni changamoto ya moto. Katika wilaya yetu kwa mwaka ulioisha wa 2021 kwa mfano, tumeunguliwa na ekari zinazofika 16,000 hivi na kidogo. Kwa hiyo ni ekari nyingi. Ukizidisha ekari moja kwa shilingi milioni 3 hivi, utaona fedha kiasi gani ambacho kimepotea. Lakini changamoto nyingine ambayo tuko nayo ni usimamizi na management nzuri ya sekta hii ya misitu. Kwa tumekuja hapa kujifunza ni namna gani wenzetu wa Tanganyika ambao katika kipindi cha miaka 5 hivi hawajawahi kuwa na changamoto kubwa ya moto, na wao wana misitu mingi ya asili. Sisi tuna misitu mingi ya kupandwa, lakini kwenye misitu hii hata leo tumepita, tunaona misitu mingi ikiwa salama kabisa na inatunzwa vizuri, na tumeona baadhi ya miradi ambayo inatekelezwa kutokana na faida zinazotokana kwenye sekta hii ya misitu. Kuna madarasa yamejengwa, kuna vituo vya afya, lakini wananchi wamerudishiwa baadhi ya mapato kwa maana ya ajira, lakini na shughuli ndogo ndogo za kujiongezea kipato kwa maana ya shughuli zile za ujasiriamali.
Nao baadhi ya viongozi na wadau mbalimbali kutoka wilaya ya Mufindi wamekiri kunufaika na elimu ya utunzaji mazingira.
Ambacho mimi nimejifunza kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi, nimeona namna ambavyo tunaweza tukafaidika na sisi Mufindi, kwa sababu tuna misitu ya asili, lakini pia tuna misitu ya kwetu binafsi ambayo tumepanda. Kwa hiyo ambacho nimejifunza hapa ni namna ya kuanza kufanikiwa kuingia kuuza hewa ukaa. Hicho ndio ambacho nimejifunza. Ni namna ya kuhifadhi misitu yenyewe, kwa sababu ili uweze kuuza hewa ukaa lazima uihifadhi misitu.
Kimsingi tumekuja huku kujifunza namna ya kuweza kuhifadhi mazingira hasa kutokana na hali ya hewa ukaa. Kimsingi tumejifunza ni kwamba jambo la kwanza ni kuhifadhi mazingira. Watu waweze kuhifadhi mazingira na hasa uoto wa asili waweze kulinda, tusiharibu mazingira, kwa sababu kadiri tunavyoharibu mazingira ndivyo tunaweza kusababisha athari kubwa zaidi.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Mpanda Vijijini Selemani Kakoso ameishauri wilaya ya Mufindi kutokana na misitu wanayomiliki wafanye utafiti wa masoko na kufanya biashara ya hewa ukaa.
Hewa ya ukaa imeibuka miaka ya hivi karibuni baada ya uharibifu mkubwa sana wa mazingira duniani. Kwa hiyo tuna makampuni mengi huko duniani ambayo yananunua nini? Hewa ya ukaa. Lakini ni ngumu sana kuligundua hilo kampuni. Kwa hiyo fanyeni research, tumieni wataalamu kuhakikisha wanapata makampuni ambayo ni ma middleman ambao wapo katikati. Tuna uwezo kwa sababu mfano ile misitu mlionayo mnayopakana na mkoa wa Morogoro ni rahisi sana kuwekeza kwenye hewa ya ukaa.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya amewataka wananchi kutunza mazingira ili kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa zinazoendelea kujitokeza duniani kote.
Kwanza niseme kwa kiasi fulani hivi ukataji wa miti umekuwa ukiendelea, hasa miti ya